Bwana, inawezekana Gamondi akatua pale Unyamani.
Okay, tetesi hizo.
Tetesi.
Yani kuna sehemu nilizipata alafu saizi zinaanza kuvuma vuma hivi, kwa watu wajiandae.
Okay.
Ingaje kuna makocha wengi ambao wanazungumzwa. Mimi mpaka sasa hivi na makocha zaidi ya 6 ambao tetesi nazisikia za kuingia pale.
Okay.
Sema wewe bado na kocha kweli.
Kwa hiyo huyo wa sita ndio huyo nani? Gamondi.
Kuna makocha ambao Simba kama angewapata wanaenda kuwatoa sehemu, yani wanafanya kazi wanatoa sehemu wanaingia Simba.
Kina nani hao?
Na kuna kocha mfano kuna kocha yule ambaye aliwapasua Simba hapa
Frank Atiga
Atiga,
Wapi?
Aliwapasua?
yule wa Petro Atletico de Luanda.
Petro Atletico de Luanda.
Yaani ukamchukua kocha wa Petro?
Inawezekana.
Ah, wewe.
Kwani shida nini?
Yale yale.
Au na mtu wa minuno naye
Kwani shida nini?
Petro they are solid, yani Petro wako solid sana
mnamzungumzia.
Sana
Ndio maana
kwenye
sana.
nakwambia, unajua ni
mabavu kuliko Simba.
Yaani pesa, it's all about money.
ushawishi, unajua ni ushawishi. Unajua
Kocha anafanya kazi sehemu yoyote wakati wowote, ni pesa tu.
sometimes makocha hawaangalii sana pesa, ingawa pesa ni muhimu.
Mimi sizungumzii
Yeah.
Sawa,
Wanaangalia platform ambao wanaweza kaipata.
pesa.
kocha mwingine ni nani huyo?
Kuna kocha wa of course
Unacheka,
Yale yale ya Liu ya
kuna kocha ambaye alipita pia hapo.
alikuja Benchika hapa, one of the top coach, alikuwa analipwa hela nyingi.
ikawaje?
Achana na kuwaje, tunazungumzia kocha anaajiriwa na anachopata ni pesa.
Ikawaje? Mimi nazungumzia, mimi sizungumzii kwenye hela, mimi nazungumzia kwenye performance ya timu.
Tuendelee, kocha mwingine nani bana?
Kuna makocha wengi, mfano kuna kocha anaitwa Steve Barker, ndio huyu wa nani?
Steve Barker,
Wa Stellenbosch.
Stellenbosch.
Lakini kuna Antonio Cosano Santos
Wa klabu gani hiyo pia?
ambaye pia alishawahi kupitaga kipindi cha nyuma, alipita hapo hapo nani? Hapo no.
Stellenbosch.
Alipita Petro, akaondoka akaenda Magrebu ile ya nani?
Petro.
Ya Botola.
Okay.
Oh.
Umeelewa? Aliingia hapo 2017 hapo Atletico di Luanda. Alivyotoka hapo akawa 2021, toka 2017 2019 akapandishwa timu ya wakubwa, alafu akadumu mpaka 2021.
Na hapo kwenye
21 akuchukua hapo makombe, ila alikuwa anaongoza ligi, akacheza mashindano ya kimataifa. Kwenye mashindano ya kimataifa alicheza na timu mbili ambazo alipigwa kwa nyumbani na ugenini, wakamtimua, ndo akaenda kujiunga na Magrebu.
tetesi hapo kwenye tetesi pia nilisikia Romain Folz naye pia ameomba kazi
Sasa hivi hana timu. Naye yumo.
Naye yumo katika walioomba kazi.
Aliomba.
Yeah. Sema nilikuwa nafuatilia, nadhani kama Simba kwa mimi binafsi ninavyoona, kama Simba watashindwa dili ya kumchukua Miguel Gamondi, wanaweza kumfuata technical director sasa hivi wa kikosi cha TS Galaxy, Nermin Bajic.
Yes, hata mimi hiyo nilisikia.
Yeah. Huh?
Ni one of the best coach pia.
Yeah. So yeah, kocha mzuri sana yani. Yeah.
Nimemfuatilia mimi mwenye season.
Kocha mzuri sana. So nadhani kama dili ya Miguel Gamondi, mimi binafsi
Yeah.
Ikishindikana.
baada ya kusikia hiyo ya Miguel Gamondi, of course ni nzuri. Yani kama ikishindikana ya Miguel Gamondi, wanaweza
Sababu yupo tayari hapa. Yaani unajua mtu yupo available na anajua tayari mazingira ya ligi zaidi ya misimu mitatu.
Ya, mimi binafsi mwenyewe naweza kaunga kama atampata Gamondi, kwa sababu nature yani sio mtu ambaye anakuja kujifunza. Yani mtu ambaye akija tu ni kumjua huyu Kibu atakaa hapa, anachezaje, nikimtumia na huyu hapa combination ikoje.
yeah.
Unajua kuna wanasema kuna baadhi ya vitu unaweza unaviona havikuhusu, lakini unasema naweza nikavifanyia hivi na hivi.
So kama Miguel Gamondi dili yake itashindikana, Simba wampate huyo. Kocha mzuri sana.
Yeah, mimi mwenyewe
Kocha mzuri.
Kwa mfano wakimchukua mzee wa minuno, mzee wa
Ha?
Mimi ni
minuno.
Roman
Roman Folz. Sio kocha mbaya pia. Kabisa. Mimi ningekuwa
Watu watajipigia.
Gamondi nisingekubali hilo dili. Naenda kuveshwa mzigo wa lawama. Mimi ningekuwa Gamondi ningestick na Singida Black Stars kwa sababu amekaa nayo pre-season, anawajua sasa hivi kina Morice Chukwu anataka kitu gani, kuliko unakwenda kwenye timu ambayo tayari imeshapitia sekeseke nyingi sana, alafu unakwenda wewe inabidi uitulize, maanake unakuwa na mambo mengi ambayo unapewa na uongozi ambao anakuajiri. Cha kwanza uitulize timu ikae kwenye mstari, lakini pia cha pili tunataka ubingwa. Cha tatu timu iko kwenye michuano ya klabu bingwa, nakupa nao option zao. Sasa ni ngumu kutoboa kwenye hilo tundu kama Gamondi ambapo anaingia kwenye timu, anakwenda kukutana na timu ambayo bado yani kuna vitu vingi vimetokea hapa katikati. Kwa hiyo mpaka hoja kuituliza muda utakuwa ushapotea. Inahitaji muda mwingi sana. Je, watu wa Simba watakubali kumpa muda Gamondi wa kuendelea kubaki kwenye hiyo timu?
Wacha tusubiri kwa sababu ni kipindi cha kufahamu nani ambaye atakayekuwa head coach Simba pale.
Yes.
Wacha tuvute subira sasa hivi.
Kesho tutakuja na majina mengine hapa. Yapo mengi. Nimesema 6, yapo mengi zaidi.
Yes, taarifa kuhusiana na Mavumbi nchini Morocco pale.
Yeah. Ndio.
Nilikuwa nafuatilia mechi za Arab Cup jana.
Na Mm.
Finali itakuwa ni kati ya Jordan wanacheza na Morocco.
Ndio.
Sawa.
Una surprise kuona namna ambavyo mataifa wenzetu yanavyoshiriki mashindano tofauti tofauti yakiwa na vikosi tofauti tofauti. Unaiona ile CHAN, Morocco alikuwa na kikosi kingine kabisa.
Kabisa. Hata Afrika Kusini si ndio walikuwa wanacheza kina Neo Maema, kikosi kingine kabisa.
Haya mashindano ya Arab Cup, Morocco pia amechanganya watu wengine kabisa tofauti, lakini tunakwenda kwenye AFCON
Unakuta sura zingine. Hiyo ndio tunazungumzia, tunasema utajiri wa kuwa na wachezaji ambao unawazalisha wewe kila kikosi hiki na umri sahihi, sio unaelewa? Under 15 unaikuta kweli ya Morocco hii nyingine, sio unaelewa? Inakuja inakubamiza. Under 20 unakutana nyingine, au kikosi cha senior team kinakuwa na hata kinakuwa na wachezaji zaidi ya watatu. Mfano timu ya taifa ya Afrika Kusini ambayo imekuja kwenye CHAN ni kikosi kingine.
akina Neo Maema.
Wakina Neo Maema leo hii unaweza ukakaa ukafikiria Neo Maema anaitwa national team ya South Africa ya wakubwa.
Wakati huo kuna wengine wanaachwa, mfano yule center back ambaye yuko Simba yule, ndio hakuitwa kabisa kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Yes. The Rook. Yes. Wana utajiri wa watu, unaangalia performance yake anavyocheza usema hapana, tuna mtu mwingine huku. Kwa hiyo hapo sisi tuna jambo la kujifunza pia, inabidi tu generate vijana wetu wengi.
Ni project.
Yaani nafasi moja isiwe na mtu mmoja tu huyo huyo. Sio unaelewa?
Yeah.
Yaani nafasi ya beki kama ni wa pembeni awe na mwenzake hata wawili. Unaelewa? So timu inakuwa na beki mmoja pembeni huyo huyo.
Hivi Mlingo ameitwa national team?
Hajaitwa.
Hajaitwa national team, ha? Ah, okay.
Bado akue
Manake kushoto pale, yeah.
Yupo Zimbwe, yupo Pascal Msindo,
na leo Babage.
Na Msindo na Nixon Kibabage, ha?
Babake.
Ah, okay, wako hao.
Yeah.
Kibaba.
Yaani lazima kwenye timu uwe na namba zaidi ya mtu mmoja.
Yeah.
In case kuna lolote linaweza likatokea, sio lolote linatokea alafu na switch mtu moja kushikana uchawi baadaye.
Yeah. But then nzuri sana. Nimeona pia mataifa mengine wakiwa wanaendelea na maandalizi.
Jana timu ya taifa ya Mali baada ya kuingia kambini, Djigui Diarra walifanya mazoezi ya kujenga mwili gym, kuweka mwili kuwa na utimamu mzuri sana. Timu ya taifa ya Mali pia na wenyewe wanajiandaa kwa ajili ya maandalizi ya michezo yao ya AFCON. Nao wapo kundi A.
Mzee Hamida, mimi ukiachana na timu zangu, timu ya Taifa Stars, timu ya kwanza mimi nimechagua kuwa
Mali
naifuatilia kwa karibu timu ya Mali. Kuna kiungo pale anaitwa Yves Bissouma kutoka Tottenham Hotspur.
Okay. Bissouma anacheza kweli? Bissouma nimeona ameitwa lakini ana injury.
Yeah, kiungo ana injury.
Yeah. Nimeona ameitwa lakini ana injury.
ana injury.
Kwa sababu Riedo Biden yule fitness coach,
Au ndo maana
Kocha.
fitness,
ameitwa nani Aliou Dieng pia ame
I don't know, mimi sijajua, lakini miongoni mwa taarifa ambazo nilikuwa nafuatilia, Bissouma ameitwa lakini ana injury.
Yeah, nimeona jana yule huyo kocha wa viungo amewatrain jana vibaya mno.
Itakuwa nani kumkosa fundi wa mpira aisee.
Yeah, Riedo Biden. Yeah. Na Tom Saintfiet ndio head coach wa kikosi cha Mali.
Yeah.
Tom Saintfiet alishawahi kufanya kazi pia na klabu ya Young Africans, yeah.
Ndio. Ndio.
Yeah, nzuri. By the way, Mali unajua ni taifa ambalo linatumia, sijui wataenda vipi kwenye haya mashindano safari hii, lakini Mali ni miongoni mwa timu ambayo inatumia sana nguvu. Yaani football yao wao cha kwanza walichowekeza ni nguvu. Yaani wachezaji wao wale
Hivi Tom ule unamsema alishai kufundisha Gambia pia. Gambia.
Gambia. Yeah.
AFCON ya 2000 na ngapi ile?
Yeah, ndio huyo
Alishafundisha.
Ndio huyo.
Tom Saintfiet. Yeah.
Mimi nikiliangalia kundi lao A jinsi ambavyo lilivyo na nyota ambao wako nao Mali wanatoboa kwenye ile kundi.
Japo kidogo angalizo. Unajua Mali ataenda straight moja kwa moja bila kuwa na mechi yoyote ya kirafiki kwenye mashindano ya AFCON, na imelalamikiwa sana. Yaani umeona wamekutana hii training ya siku chache zilizopita, alafu wanatoka hapo wanakwenda kwenye mashindano.
Wanaondoka. Kuna faida na kuna hasara yake pia. Faida yake utengenezi majeraha. Muona sisi tumemrudisha Sopo ambaye ameumia kwenye mazoezi. Hiyo ndio faida yake. Hasara yake bado unakuwa hujui unaendaje kwenye michuano mikubwa.
Exactly. Sasa taifa kama la Mali, maandalizi ambayo wanayafanya imeonekana kama ni maandalizi fulani hivi ya kipindi kifupi sana.
Kwani sisi mbona tusikii game ya kirafiki kupasha misuli joto?
Games kimya kimya.
Kimya kimya, sisi tumekubaliana ni ndogo jamani.
Kimya kimya.
Mpaka tuone kikosi tuanze kukosoa kosoa ndio mioyo yetu itulie au?
Game kimya kimya.
Kwa hiyo
Sema watu walikuwa wanaweka utani pia kwamba si Mali taifa kubwa namna hii, lakini mbona video hizi hazina quality?
nimeona kweli. Yaani Diarra zile video zingekuwa zinaeditiwa na wale watu wa Young Africans, ile set yao nzima ya niliu ya digital. Angeng'ara sana. Diarra anashuka na kama vile Tecno i3 imeshoot ile video.
Watu wana maneno sana.
Bwana, kuzingilia taarifa zingine zikizungumzwa, kuingiza taarifa zingine sio mbaya sana.
Wala haiboi, au sio?
Ndio. Na mechi za EPL, sivyo? Manchester United.
Jana by the way, jana moyo wangu GG
Lakini jana sisi tukasema tumetoa GG.
GG
imetoa.
Mimi nilisema
tumetoa.
Mimi nikampa mazima.
ashinde au draw.
Kwa amekuchania.
GG kwa sababu tukana na Mashaka na kweli Mashaka amelipa.
Mimi nilisema ashinde au draw.
Mtu ambaye alitufuata sisi atakuwa
Amekuchania.
Acha.
amepata chochote.
Manchester amenitia aibu.